Afu bwana, mimi maswala ya mpira ndo anaponishindaga sehemu moja. Mimi bwana naendaga kule kuangalia tu ili nipate vibe. Sasa eti nakaa na mtu yeye anaanza eti kuanza kuniuliza, oh, yule namba ngapi? Mimi si nilienda taifa ile juzi ile nanili mechi ile ya nanili timu yetu ya nchi. Nimeulizwa maswali nikaona bwana kushangilia mpira napo kazi. Ubaya nimevaa jezi. Yaani mtu akiona umevaa jezi anaona we mpira unaujua, kila kitu unakijua, wakati si wengine masharobaro.
Ile jezi kuvaa sio jambo la wewe kuthibitisha kwamba unapenda mpira.
Mm.
Unajua mtu akikuona uwanjani kweli lazima ajue, ah, huyu jamaa anajua mpira.
Mm.
Na mtu kweli saa nyingine anayekuuliza swali kweli yeye kwa zomboko kweli hajui lolote. Sasa sema naye ndo kilichomshinda kujua kama naye mwenyewe zomboko.
Oh, sasa. Mm. Ah, hiyo shida hiyo. Mi mpira, yani mpira mi natamani ni ujue, sema ndo hivyo. Ila kuna watu bwana, stare yao ni mpira, yani mtu ni anaumia kindakindaki.
Ndo hivyo. Kwa mfano sasa, ngoja, kwa mfano kama wewe hapo.
Mm.
Mimi nimejaribu sana kukuambia vitu vingi. Asa mimi ninachoshangaa ikitokea wewe mimi ukinishauri jambo lolote, najua wewe ni mdogo kwangu.
Mm.
Inawezekana pia kuna mambo mengine tofauti yani tumepishana.
Mm.
Lakini mimi ukinishauri jambo huwa nalichukua kama ni sehemu ya maisha yangu.
Mm-hmm.
Nasikitika sana nikiwa wewe nakushauri jambo wala haulipi nguvu wala haulioni kwamba jambo hili linatakiwa lifanyike, basi na mimi nafika kipindi nitakuacha. Lakini mimi nikwambie ukweli,
Eh.
kitendo cha wewe kuwa unapata 5,000 unaenda kunywa pombe za 4,000, unaamka na 1,000, ukila miogo mitano na juisi asubuhi, mchana unaanza tena kuomba, sioni kama ina maisha mazuri.
Haya tatizo blaza na wewe, yani hicho kitu unakuwaga unaongea mara kwa mara, yani mara kwa mara ya pombe pombe mara kwa mara, yani unaongea hicho kitu. Mimi si nishakwambia nimekusikiliza, au shida iko wapi eh?
Wala hamna shida. Lakini
We stare yako mpira, mi nimejaribu hadi kwenda kwenye stare yako nione mna enjoy vipi au vipi bana eh? Sasa kila mtu na raha yake. Na kuhusu pombe, labda nikwambie tu, mi mbona nishaacha pombe, mi nishaacha. Sasa tena jambo la kusema uanze tena kila siku kuanza kuniambia, mi nishaacha. Wewe waulize watu wote, wapigie hata simu sasa hivi waulize, bwana huyu fulani aliingia ubanda, uone kama atakwambia mi nimeingia. Mi sasa hivi Tito mi namkimbia, akija akisema mchawi buku sijui nini, mi Tito namkimbia sababu ule muda wote anataka tule visungula.
umeacha.
Muona bwana viroboti sijui vikuka vinini vile vipombe vidogo vidogo, Tito namkimbia. Gege na Nanga ndo sikai nao kabisa, kwa sababu wale ukikaa nao atakushauri twende kwa Pongwa tuanze kukata mizinga mikubwa. Wale mimi sikai nao. Pombe mimi nimeacha.
Kwa hiyo wewe huwa unalewa upepo, wewe huwa unalewa upepo.
Eh? So nalewa upepo kwa sababu mi tungi sina. Mi ujue kampani yangu nzima walevi. Unaona? Na mi kweli kuna muda nilikuwa nikikaa nasikia rosto. Kwa nikisikia rosto lazima nimfuate mwanangu Tito, kama nina buku langu najua kabisa tutalewa. Nikiwa na 5,000 yangu lazima nimfuate Nanga, najua kabisa hapa nalewa mpaka jioni. Nikiwa na 10,000 ndo kabisa naingia kwa blaza yangu Pongwa, kwa sababu ile si pale nje kwake ana kigrocery. Kwa mimi nikiwa na 10,000 nalewa pale naacha bili.
Lakini mimi nikwambie,
Mm.
miongoni mwa vitu vinavyoendana na mimba kuto kufichika, ulevi.
Ulevi na mimba.
Ndo vitu ambavyo vimekuwa vigumu kufichika, kwa sababu mimba utaificha mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa tano, mtungi wa gesi,
Mm.
wa sita kiboimanda, wa saba unakuwa ngwengwa. Unajua ngwengwa, kulingana na ulevi mtu sasa ndo anatembea kabisa kimimba mimba, ngwengwa hiyo.
Mm.
Basi na ulevi ndio upo hivyo.
Mimi nakupa kabisa muda, watafute washikaji zangu sehemu nilizokuwaga na shinda, watakwambia. Yaani mimi nimeacha, inaendea sijui mwezi sijui wiki hili.
Mimi nilichokwambia nakifahamu kwamba ulevi ni miongoni mwa vitu vizito kabisa ambavyo mtu huwezi kuvificha.
Nimeacha. Mm.
Kama hautonuka pombe mdomoni, basi utayumba.
Ndio.
Kama mwili wako umeudhibiti barabara, hauyumbi, basi hutauyumba kimawazo.
Ndio.
Hatua za kimaisha zitakuwa haziendi sawia na wewe unavyokwenda. Na hili naendelea kukusisitiza, pombe achana nazo kabisa. Sio yo kuzungumza una mwezi, yani kabisa. Kwanza wewe zimekuzidi, kwa sababu ni bora ungekuwa mtu ambaye yani pombe unaweza kuicontrol.
Ndio.
Ukiwa na 20,000 unasema tu hapa mimi nakunywa pombe za 6,000, nikitoka hapa hii 4,000 naweka ndani, 10,000 hii naiweka hivi kwa utaratibu wa kula. Ungekuwa unaweza hivyo, kwa sababu wala siwezi kusema pombe mbaya sana, kwa sababu wanaokunywa watu nao watu mbalimbali wanakunywa. Lakini je, unaiweza pombe? Unaimudu? Jibu lako wewe, pombe hauimudu. Hapa sasa hivi nimesema ulikuwa ukiwa na 1,000 unamtafuta Tito, sijui unanielewa?
Ndio.
Manake tayari pombe wewe ishakushinda, uiwezi, unaiendekeza, inakuletea kujiendekeza. Kwa hiyo kama unaniongopea, unusurike na huo uongo wako. Lakini kama kweli umeyapokea haya kwa moyo mmoja, Mungu akusamee na kusimamie.
Mi bwana, mimi kwanza nakushukuru, ujue umenibadilisha sana maneno yako na umekuwa ukinipa fact. Umeona bwana, na nimekuwa nikiona kabisa watu kweli wanalewa, kama vile nachukua wanawake tu, nakuja nalala nao, sielewi nimetumia kinga au sijatumia. Kwa hiyo maradhi yapo. Na mimi nikasema kama tu mtu mzima ananiambia maneno kama haya, kwa nini kweli mimi nisiachane na pombe? Kashasema badili starehe, starehe zipo nyingi, kuna kuangalia movie, sijui kufanyaje, uliniambia vitu kibao. Umeona? Kweli mimi nikasikiliza wito na nimeanza mdogo mdogo kujiepusha nayo mambo kama hivyo. Wana ambao najua kabisa nikikaa nao kutakuwa na ushawishi, wale nimewaweka kando, tukikutana salamu nini, otherwise mambo mengine basi. Umeona? Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nakushukuru sana. Nakushukuru kwa hilo, Mungu akulinde. Na mimi ni kijana tuendelee tu kupeana mazuri elimu. Umeona, mimi pombe sasa hivi sitaki hata kuisikia binafsi. Na mimi nitaambia kabisa vijana wengine, achaneni na pombe. Yaani pombe ni kitu kimoja kenye madhara sana kwa vijana. Wewe umeniambia nibadilishe, nimebadilisha. Kwa hiyo sasa hivi mimi starehe yangu ni moja tu. Mimi sasa hivi nakula SK2. Basi.
SK ndo nini?
Siskanka, yani bange. Pombe mimi nimeachana nayo. Yaani
Wewe una akili timamu?
kwa nini? Yaani mimi pombe sitaki. Kama ulivyoniambia nibadili starehe, mimi sasa hivi
Wewe una akili timamu?
mimi nakula bangi tu ndo. Unafikiri nikila bangi mimi nawaza hata kuhusu mwanamke?
Sikia, sikia. Sasa imefika kipindi ujamaa wa aina yote mimi na wewe na ukata.
Sasa ulisema nibadili starehe, mimi pombe sitaki.
Wewe ushawahi kumuona mwenye mtu anayevuta bangi ana akili timamu? Tena unataja hiyo mibangi, sijui mibangi gani? Nasikia mibangi hatari kabisa. Wewe.
Sasa starehe wewe unataka nibadilishe starehe ipi jamani?
God have mercy upon us.
Au nile ugoro.